Wafungwa walioachiwa waiba mifugo Geita. Jeshi la polisi mkoani Geita limesema linaendelea kukabiliana na changamoto ya wimbi la wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, ambapo unachangiwa na baadhi ya wafungwa ambao wamekamilisha vifungo vyao gerezani na kurudi uraiani. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo amesema hayo wakati akitoa ufafanuzi uwepo wa wimbi la wizi wa mifugo ambapo linaendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, akisema tayari wamejipanga kufanya operation kukabiliana na wimbi hilo. Safia Jongo ameendelea kusema kuwa ni kweli tulikuwa na wimbi kubwa la wizi wa mifugo mkoani Geita. Tunapambana na kwa asilimia kubwa watuhumiwa tumekwisha wakamata na watafikishwa mahakamani, na chanzo cha matukio haya ni kurudi kwanza kwa watuhumiwa wafungwa kwa muda mchache. Wengine walikuwa wamefungwa miezi 6, wengine mwaka mmoja, ambapo baada ya kutumikia vifungo vyao wamerudi na kuanza kufanya uhalifu. Safia Jongo aliendelea kusema kuwa sisi kama jeshi la polisi, mikakati tuliyonayo ni kuwasisitiza wananchi kujenga mizizi salama, lakini kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi hasa sungusungu, ili wao na sisi tushirikiane kuendeleza tena kupambana na hawa watuhumiwa. Lakini pia operesheni mbalimbali zimepangwa ikiwemo kukagua mabucha bubu, kwa sababu haya mabucha bubu nayo yanachangia kuuza hizo nyama ambazo zinaibiwa. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Geita limesema linaendelea kukabiliana na changamoto ya wimbi la wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali mkoani Geita, ambapo unachangiwa na baadhi ya wafungwa ambao wamekamilisha vifungo vyao gerezani na kurudi tena uraiani. Paul Makonda aunga mkono uamuzi wa Rais Donald Trump. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema anaunga mkono msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kudhibiti ndoa za jinsia moja na kusisitiza uwepo wa jinsia mbili pekee, yaani ya kiume na ya kike. Ndiyo jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Rais wa Marekani Donald Trump. Sijui ilikuwaje, Mungu ni mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita, walinikataa na kuniacha peke yangu. Akizungumza kutokea jijini Arusha, Paul Makonda amesema hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump imethibitisha kuwa msimamo wangu wa hapo mwanzo ulikuwa sahihi. Sasa hivi wanalia tu, oh, unajua tulikuwa na mipango. Ni mipango ipi wewe ya kubadilisha mtoto wa mwenzako awe mwanamke kutoka kuwa mwanaume? Yaani mipango ya kuharibu kizazi cha mwenzako. Paul Makonda ameendelea kusema kuwa Tanzania ina misingi yake ya maadili na haipaswi kuiga kila kitu kutoka nje, na ndivyo maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kila siku anasema maadili, jamani, tusiige kila kitu. Naona hao watu walipenya, waliingia kwenye taasisi kubwa, amesema huku akisisitiza kuwa suala hilo limekuwa na ushawishi mkubwa katika jamii. Aidha, Paul Makonda ameendelea kusema kuwa alipotoa msimamo wake miaka iliyopita alipigwa na alipingwa na watu waliomtaja kuwa anapinga haki za binadamu. Ilikuwa haki gani hiyo? Haki zilizokuwa zinaletwa ni kubadilisha watoto wetu, imebadilishwa kuwa haki ya kibinadamu, amesema Paul Makonda, na kuongeza kuwa aliwahi kukosolewa hata na wale ambao hawana passport. Paul Christian Makonda amesema mjadala huu unahusu mustakabali wa vizazi vijavyo na vinavyoendelea. Tumuombe Rais wa Marekani Donald Trump, Mungu amlinde Rais wa Marekani, amtunze, acha tuvuruge vuruge mpaka tukae sawa. Haijalishi anapitia wapi, anaharibu nini, acha aende hivyo hivyo mpaka tutatibua, vumbi litajitenga na tutafika pazuri. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema anamuunga mkono msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kudhibiti ndoa za jinsia moja na kusisitiza uwepo wa jinsia mbili pekee, yaani ya kiume na ya kike. Ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Rais wa Marekani Donald Trump. Sijui ilikuwaje, Mungu ni mwema sana. Mimi walinitosa miaka 7 iliyopita, walinikataa na kuniacha peke yangu. Na hatimaye Daktari Tulia Ackson afungua kikao cha IPU New York, Marekani. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama. Mkutano ulifanyika katika ukumbi wa Trusteeship, makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN jijini New York, Marekani. Mkutano huu ni sehemu ya juhudi za IPU na kushirikiana na UN kuhakikisha mabunge yanafanya kazi kikamilifu.
Ajenda za maendeleo endelevu kupitia mjadala yenye tija, tathmini ya mafanikio na kushirikiana na mbinu bora za utekelezaji. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Daktari Tulia Ackson amefungua mkutano wa uwasilishaji wa maazimio ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU kuhusu taarifa za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDG na hatua zilizopigwa na mabunge wanachama. Hatimaye Kambanga apangiwa kuwa balozi Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia balozi Daktari Abibu Galius Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Daktari Amina Suleimani Msengwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla uteuzi huu, Daktari Msengwa alikuwa mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Daktari Albina Chuwa ambaye amemaliza muda wake. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Daktari Ntemi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji akichukua nafasi ya Jaji Deo John ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Aurene Kamuzola kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya kahawa ambapo ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mwingine ni Abdulmali Nsekela ambaye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya chai Tanzania akichukua nafasi ya Mustafa Amisi ambaye amemaliza muda wake. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Azon Kaesi wameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo ya vijijini IRDP. Profesa Azon ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempangia Balozi Daktari Habibu Grace Kambanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Rais Kagame atoa kauli sito sita kubeba silaha kukabili vitisho. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi kuwa hana hofu na vitisho na vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi yake, akisisitiza kuwa Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda maslahi yake. Akizungumza na gazeti la Jeune Afrique, Rais wa Rwanda Paul Kagame amezungumzia kwa kina mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashinikizo kutoka Ulaya na Marekani. Rais Paul Kagame ameendelea kusema kuwa atakubali mashinikizo yanayoelekezwa kwa Rwanda kwa lengo la kuwadhoofisha, akisema nchi yake inayo haki ya kujilinda dhidi ya vitisho vyovyote vya nje, ambapo mataifa ya Magharibi yanaishutumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa Kongo, jambo ambalo Rwanda imekanusha mara kadhaa. Rais Paul Kagame amesema wakati mvutano kati ya Rwanda na Kongo ukiendelea, huku mataifa ya Magharibi yakitoa wito na mazungumzo ya amani, lakini licha ya hivyo, Rwanda inaendelea kusisitiza kuwa haitakubali kushinikizwa kwa njia yoyote ile, ikibainisha kuwa hatua zake zinalenga kulinda usalama wa taifa lake kwa gharama yoyote. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi kuwa hana hofu na vitisho na vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi yake, akisisitiza kuwa Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda maslahi yake. Akizungumza na gazeti la Jeune Afrique, Rais Paul Kagame amezungumzia kwa kina mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashinikizo kutoka Ulaya na Marekani.